Moja kwamba tunahitaji kuchukua tahadhari siku hizi kwa sababu ya alamtara 2000 za tisha. Kusimamishwa simamishwa nako hivi inakuwa mtihani kidogo.
Huna Hussein Mwinyi kama mimi na Hassan Kingazi, nenda chukua karanga tu nikatafuna, ndio huna Hussein Mwinyi. Mashallah, Mungu amzidishie umri, Mungu amzidishie fahamu, Mungu amzidishie mahaba na watu wakubwa kama wale. Karibu Sheikh Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، آمين. إخواني وأحبابي في الله، أحييكم بالتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuweza kusimamishwa mbele za mashehe zangu, mudiri kunikhtari mimi ilhali mwenyewe yupo, naibu wake yupo, mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wa Shari yupo, lakini shekhe wa kata mwenyeji yupo na mashekhe wengi, lakini akanikhitari mimi kijana wake kunipa amri nisimame. Hii kwangu ni fahari na ni baraka, lakini pia naona ni kutaka kunisikia kile ambacho wamenituma kule ughaibuni, nafanya nini, nawaeleza watu ya sawa au nawadanganya watu ili wapate kunirekebisha. Nashukuru sana kwa hili, pamoja kwamba tunahitaji kuchukua tahadhari siku hizi kwa sababu ya alamtara 2000 za tisha. Kusimamishwa simamishwa nako hivi inakuwa mtihani kidogo, lakini inshallah kwa baraka zenu mabwana, Allah atatuhifadhi. Ndugu zangu, tuliyemkusanyikia hapa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ni haki yetu Waislamu kumfurahikia, kushereheka kwa namna ambayo ni haki yetu kufanya hivyo, na tukijua kuwa tuko sawa wala hatuko kwenye makosa. Mtu yoyote anapata jambo zuri ni haki yake kufurahikia, anapata neema ni haki yake kuifurahikia ile neema. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni minna, hivyo ni haki kuweza kufurahikia. Lakini kawaida mtu anapofikwa na mgeni nyumbani huwa anashughulika na ujio wake, kumpokea, kumkaribisha. Baada ya kutulia, huwa kinachofuata anashughulika na alichokuja nacho mgeni. Kwa tunashughulika na kumuadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sasa ni wakati ufike baada ya furaha, na alhamdulillah tumefurahi kwa namna ambavyo tumemmadihi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kasaidi mbalimbali, na ndani ya furaha pia ngozi za marehemu zimehusika kutufurahisha, na alhamdulillah tumezisikia namna ambavyo zimetufurahisha. Sasa tuangalie mgeni ambaye twamsherehekea alichokuja nacho kwetu sisi. Mgeni huyu kaja na Qur'ani, mgeni huyu kaja na Uislamu. Kwa hiyo baada ya hapa kila Muislamu akae na ajitafakari kwa aina na namna ya hali yake yalivyo, afanana na huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si kulingana, kufanana qaulan wa fi'lan, kwa maneno na matendo. Mtume kaja kuufundisha Uislamu. Sasa leo hapa tuishi na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ambaye tumemkusanyikia, anatuambia kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ana dhamana ya uangalizi, kuchunga kile ambacho amepewa na Mola wake, na haishii tu kuchunga, bali atakwenda ulizwa kiyama juu ya ile dhamana aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii kuna mambo mengi au kuna vitu vingi unaweza ukavizungumza kupitia hii hadithi, lakini mimi nizungumze dhamana ya familia. Baba, unapokuwa na familia ni dhamana, na utakwenda ulizwa kwa dhamana hiyo. Tunaona ulimwengu ambavyo hali halisi maisha yetu yalivyo, yanavyokwenda. Umma huu unaangamia na kuteketea kwa sababu ya kuona madhambi ni jambo la kawaida sana, na ndiyo maana leo tunashuhudia wazinifu wanaitwa wapenzi, na hawa wenyewe wanaona ni fahari kupeana zawadi, kupatiana hadharani, wakaitwa wapendanao, na wakawekewa siku maalumu ikaitwa ni siku ya wapendanao, bila ya kujua uzito wa kosa hilo. Na wakatazaji wa mambo haya wapotee, na kila leo wanazungumza, lakini ndio kwanza kizazi chetu kimeshamiri katika hali hiyo. Umma huu unaangamia kwa kufanya madhambi ukaona ni madogo. Leo hii mtu kufanya dhulma ni jambo la kawaida. Leo wizi umeitwa kuwa ni dini, umetengenezewa jina ili mtu apate uhalali na wepesi wa kuweza kufanya lile jambo. Yaani mtu amwambia mwenzake, leo nina dili langu, sio na wasiwasi, mambo atakasa baadaye tu, na dili langu. Kumbe dili hilo kapanga kwenda kumvamia mtu amuibie, lakini hasemi kuwa mimi leo na mpango wa kwenda kumuibia fulani. Dili. Umma huu unaangamia kwa sababu ya uongo. Uongo leo hii umeitwa kuwa ni elimu, ni darsa. Yaani mtu kwenda msikitini akamdanganya imamu, mimi nina moja mbili tatu, na imamu akampokea akamwamini akamchangishia msikitini, alafu atoka hapo enda akajisifu, tayari nishamsomesha kwamba uongo pia ni nini? Ni elimu. Na kweli imamu kasomeshwa. Hili jambo la kawaida sana. Umma huu unaangamia watoto wa kike kwenda mili wazi, Hawavai, na wenyewe wakaitwa warembo kwa kwenda mwili wazi, na jambo la kawaida sana. Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, tumie neno hili, wamewekewa namna ya wao kushawishika na kuvutika kuingia katika kutangaza maumbile yao hadharani, wakawekewa kitu umisi, zawadi zikawekwa, na wakati mwingine wadhaminiji wa jambo hili na uchafu huu ni Waislamu. Mali zao wanazitoa kudhamini uchafu katika jambo la kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Watu na wafanye, lakini waelewe kwamba kiyama wana dhamana nzito, lazima wakaingie katika interview na Allah tabaraka wa taala, waulizwe maswali, innahu waqifuhum innahum mas'ulun. Itatoka oda, wasimamisheni wasiende huko wanakotaka kwenda peponi, kwanza waulizwe. Umma huu yako mengi sana, nitakuyataja tutakesha hapa. Sasa yote haya mimi niseme sababu kubwa ni wazazi, hususan akina baba kushindwa kusimama kwenye nafasi zao kama baba. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kwa sababu tumeacha nafasi hii, na ndiyo maana leo ukiingia kwenye mitandao watoto wengi wa Kiislamu wanajianika kwenye jua la mitandao, hasa mtandao unaitwa TikTok. Ni hatari. Yaani mtoto wa kike kujipiga picha za hovyo, kujirekodi video ya hovyo, akaingiza ili apate followers wengi kwenye mtandao, kwake ni jambo la kawaida. Msingi ni nini? Baba ameshindwa kusimamia nafasi yake kama baba. Mbaya zaidi, hata wake za watu pia na wao wajirusha kwenye mitandao, na ndiyo maana migogoro kwenye ndoa imekuwa ni mingi mno. Kwa nafasi yangu ya uimamu, kesi za migogoro ya ndoa pale kwangu ofisini ni nyingi mno, lakini kwa kiwango kikubwa chanzo chake ni mambo haya inayoyazungumza, ni baba kushindwa kusimama kwenye nafasi yake kama kichwa cha familia. Kwa hivyo tunapokutana katika majlisi hizi tukamfurahikia na kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tujue baada ya hapo tuna kazi nzito ya kumuishi Mtume Muhammad, tuishi na maneno yake na mafundisho yake. Hapo ndipo tutakapokuwa kwamba sisi ni ahbabu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Nje ya hapo ni Allahu al-umra fi talabi al-muhali. Ikiwa kweli ni wapenzi wa Mtume, twamsherehekea na kumtukuza Mtume Muhammad, basi tushike yale ambayo ametuletea. Ndugu zangu, nimalize waswaya wangu kwa kumuomba kila mwanaume ambaye ana mke na watoto au ana ndoa yake aelewe amebeba dhima nzito mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, atakwenda ulizwa kiyama. Hivyo asimame kwenye nafasi yake kuelimisha familia yake na kusimamia wajibu wa Mola ndani ya familia yake utekelezwe. Tukifanya hivi, haya yote tunayoyaona, matatizo yanayojiri katika ulimwengu, kwenye jamii zetu, yatatutoka. Tusipofanya hivyo, tutaendelea kuyashuhudia, na ndio pale Allah anapotuambia wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum, tena wayafu an kathiri.
Kwamba matatizo yanayokufikeni ni kwa sababu ya makosa mliyoyafanya wenyewe kwa mikono yenu. Inawezekana familia inakumbwa na majanga mara kwa mara, shida, ukame katika mji, katika mtaa, katika nchi, lakini sababu fabima kasabat aidikum, kosa ni matendo yenu wenyewe. Kila mzazi asimame aongee na binti. Sasa hivi kuna mambo haya usomi vyuo vikuu, mtoto utamsomesha akifika chuoni tuambiwa lazima awe na simu, awe na laptop. Hatari ilipo. Twendeni hivyo hivyo, ngoma tuicheze na kucheza, lakini lazima tufuatilie hizi simu za watoto wetu, hizi laptop za watoto wetu. Ni kweli zafanyia ile kazi ya masomo au kuna maaribu ukhra? Tujivue dhima hiyo. Na ukichunguza kuja kuta hao watoto ndio hatari zaidi, ni hatari kweli kweli. Watoto hawana stara, wake zetu hawana stara, balaa mtindo mmoja. Tutakwenda kumweleza nini Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kesho tutakuwa wageni wa nani? Tutakapoondoka kwenye hii ardhi, katika mgongo wa ardhi, tunakwenda katika tumbo la ardhi. Na tumbo la ardhi, ndugu zanguni, ni kama vile polisi posti. Huwa napenda kutoa mfano huo. Ni kituo kidogo cha polisi. Ukisubiria mpelelezi wa kesi yako amalize, kamilishe faili, uchukuliwe upandishwe mahakamani. Huko pale. Sasa pale kuna adhabu yake utapata. Na ukitolewa pale unapokwenda kula kwa mahakama, hakimu ni Allah tabaraka wa taala, na shahidi wa kesi yako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa inaletwa faili lako, miongoni mwa kesi zako wewe unachukuliwa kesi ya swala, hana huyu, sio kitu gani hana, kwa sababu bana tulimpa watoto lakini hakuwa na usimamizi wa watoto wake, dhamana. Kwa hivyo ni hali ngumu sana, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuhusia mwanawe Fatima kutokana na hali ya siku hiyo. Maana leo duniani hapa kuna watu wanaishi kwa nafasi za wazee wao, watoto wao, na ni ndugu zao na jamaa zao, wanaishi kwa zile nafasi, kwa sababu ndugu yake au mzazi wake ana nafasi fulani, basi anawafanya lolote lile kwa kutegemea kwamba hata kuna mtu wa kumkingia kifua. Sio kiama, sio kiama. Kiama kila mmoja atasaidiwa na la kwake. Hapa duniani kweli tutateteana katika maovu na maasi, lakini kiama haipo hivyo. Mtume amwambia mwanawe, ya Fatima, ya Fatima, i'mali fa inni la ughni anki min Allah shay'an. Mwanangu, mwanangu Fatima, Allah Allah nakuhusia mwanangu, chonde chonde mwanangu Fatima nakuhusia, i'mali, tenda matendo mema, fa inni lan ughni anki min Allah shay'an. Kwa Allah sitakuwa pamoja, ni mtume mimi, baba yako ni mtume, lakini sitakuwa na uwezo wa kukutetea na kitu chochote kile. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtoto wa shekhe naye atakafanya mambo ya hovyo, alafu arudi hapo chini naye akae naye shekhe naye atuiwe na bangi zako tuiwe, kwa sababu tu mtoto wa shekhe. Basi angefaa mtoto wa Nuhu, lakini still bado mtoto wa Nuhu gharika ilipokuja alifanywa, aligharikishwa, hakuangaliwa kwa sababu ni mtoto wa mtume huyu. Madhali kafanya makosa, gharika ilipokuja ikachukua. Kiama mtu hatoweza kupata salama ila kwa matendo yake. Sasa waswaya huu unifae mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, kasimame kuiangalia familia yako.
Allah anakuambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Enyi ambao mmeamini, ziteteni nafsi zenu na familia zenu, wake zenu na watoto wenu na jamaa zenu, kuzitetea na adhabu ya moto, kwa sababu waquduha nnasu wal hijara. Moto huu ukisikia unawaka ukarindima, kuni zake ni miili ya watu na mawe, mawe yenyewe yale michongo masanamu. Sasa ili mimi na wewe tusende kuwa kuni za jahanamu, lazima tupambane kuzitetea nafsi zetu na nafsi za ahali zetu. Na hayo ndiyo mapenzi ya kweli. Mwanaume yeyote yule mwenye mke, kama kweli kamuoa mke wake kwa mapenzi, basi lazima atasimama kuhakikisha mke wake naye apata kheri mbele ya Mola, kwa kumhimiza kufanya ibada, ajistiri stara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfundisha mtume wake Muhammad, akatuletea sisi, akatufunza Mtume Muhammad. Lakini kama mume humstiri mkeo, binti yako, wallahi huna mapenzi. Haiwezekani mimi leo nivae kanzu ambayo ina mifuko, nikaficha 10,000 yangu mfukoni ili wazee wa finga wala wasipige finga, alafu mke wangu mimi atembea mwili wazi, ikawa vijogoo mtaani wote wanaojifunza kuwika ndio uwanja wa kujifunza kuwika, alafu sema tunawapenda watu, hakuna mapenzi. Na bahati mbaya ulimwengu wa leo umejaa vijogoo, wanaweza kumfananisha mkeo au binti yako mpaka machozi yanatoka, analia kwa kutazama maghfira. Alia utasema naomba maghfira kwa Allah, kumbe mbelezwa mke wa mtu. Si hatari hiyo? Lakini nini kimemsukuma kumtovukia adabu mke wako na binti yako? Ni kwa sababu ya aina ya vazi ulilomtoa nalo nyumbani. Mke akafanya kijola chepesi, umepewa kazi wewe na umewapa kazi vijana mtaani. Lakini lau kama unamvalisha stara ambayo ameifunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna atakayemtovukia adabu. Ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ndio stara tunatakiwa kuwastiri wake zetu, binti zetu. Tena Allah akasifu dhalika adna an yurafna fala yuudhaina. Hiyo stara hiyo ndiyo stara ambayo wao watajulikanwa kwamba ni akina mama, ni mabinti wa heshima, wamevaa mabaibu yao safi, majuba yao yameshuka mpaka chini ya vifua, vimefunika ile nguo haionyeshi wapi pamebonyea, wapi pameinuka. Vazi hili ndo Allah anasema dhalika adna an yurafna fala yu'dhain, hawataudhiwa wale watovu wa nidhamu, hawatawatovukia, watawaheshimu. Lakini akishatoka kichwa wazi, baba, subiri vikao vya ndugu na mashehe vitaanza, na mwisho wake ni talaka. Namaliza na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitaanza chini. Mtume anasema la yadkhulu janna ad-dayyuth, peponi kuna mtu anaitwa dayuth, hendi. Sasa hii hadithi nikitoka hapa natakiwa nijitathmini mimi mwenyewe, lakini na wewe ndugu yangu ambaye una mke, una familia kwako, kakae ya tathmini maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia mtu duyuthi hendi peponi. Sahaba wakamuuliza, wa madayuthi ya Rasulullah, duyuthi ni mtu gani? Jawabu la Mtume akasema, alladhi la yagharu fi ahli, duyuthi ni mume ambaye hana wivu kwa mkewe, hana wivu kwa watu wa nyumbani wa familia yake, wale binti zake. Yani Anaridhia madhambi, uchafu kufanywa ndani ya nyumba yake. Naona mwenyewe angalia sasa, mke kavaa suruali anatoka ile soksi, wewe kapita soksi. Na mwanaume hasa wa ndoa ni mashallah, you are very beautiful wife. Wewe beauty, wewe ni beauty. Mkeo hawezi kuvaa vazi la kumkasirisha Mwenyezi Mungu, halafu akawa ukasema mashallah, wewe ni mke wa kipekee kabisa, sijaona kwa mtaani. Na kweli wala hutamuona mke wa sampuli hiyo, utaona wake waliokuwa na adabu zao na heshima zao. Sasa kila mwanaume akitoka hapa asije akachukua maneno, yule ustadhi yule Muhammad Bakari akasababisha basi. Haya ni maneno ya Mtume. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyar. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyar. Haitakikani muumini wa kweli ni yule anaposikia Mtume kasema au Allah kasema, kaagiza hili, yeye akatekeleza. Ukitaka kumjaji Mtume basi jiandae na majibu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani. Allah akulipe, Allah akuzidishie umri, akuzidishie fahamu, na mwakani inshallah tuwe pamoja.